Wewe ndio mwenye boma?
Yeah. Pastor wetu huyu.
Eh?
Ni pastor.
Umehamia hapa?
Tayari ni makofi tu. Shangilia kwa Mheshimiwa Rais. Hatimaye Emgwen Affordable Nufaika na mradi huu. Ndio anaenda kufungua sasa, anafungua kukomboa nyumba na kuishi ndani.
Hapa ni How are you, boss? Habari yako? Habari zenu?
Na sasa Mheshimiwa Rais ataelekea kwa nyumba mmoja wetu aliyenufaika.
Huyu ni watu wa media. Hello.
Yes.
How are you?
Fine.
Very good. Habari?
Salama.
Very good.
Yes.
Yamune. Very good. Wewe ndio mwenye boma?
Yeah. Pastor wetu huyu.
Eh?
Ni pastor.
Umehamia hapa lini?
Nimehamia juzi.
Juzi.
Yeah.
Very good.
Yeah.
So you have finished the units now?
Yeah, fully complete. Yeah.
Okay, so you've sold 117.
Yeah. 117 gone.
Nikasave pesa kutoka 2024 kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Kufika sasa mwaka jana nikaambiwa sasa umefikisha 5%. Na tunakushukuru Rais kwa sababu ulipunguza, ilikuwa 10.
Yeah, ilikuwa 10.
So nikakuja nikaambiwa kuja apply. Nikakuja nikazunguka nikaona hii ni yangu. So nika apply, nikaletewa barua ya acceptance, pewa message, nikakuja kusign agreement. So mawazo yangu sasa ikapalika kidogo kidogo, tukaambia mkubwa anakuja.
Kidogo kidogo. Mimi.
Nikasema sasa ile safari yangu ya kwenda State House inakuwa kwangu. Hata nimejaribu kusumbua viongozi wetu, nataka nimsalimie rais, sababu yeye umekuwa prayer item yetu miaka mingi, umejileta, yeah, na unaenda mbali.
Sasa nimejileta. Nimejileta. Asante sana.
So nashukuru Mungu, mimi nimepata nyumba.